Lakini kabla hujaiandaa imani na kabla hiyo imani hujaitengeneza, na hiyo imani kabla hujaifanya ikawa na ikhlas, inataka maandalizi ili iwe na ikhlas. Ndio maana ikawa nafasi ya pili, wal iman, yani akhlasu fil imani, imani yao ilikuwa na ikhlasi. Sisi tuna imani, huyu ana imani, yule ana imani, mwingine ana imani. Muislamu yoyote ana imani, yoyote yoyote, awe atakavyokuwa, si ana la ilaha illallah na Muhammadur Rasulullah, si ana amemwamini Mungu, amemwamini Mtume Muhammad, mtume wa mwisho, ameamini kuna malaika, ameamini kuna vitabu, ndio imani hiyo. Lakini imani hii ndio imani hii, walladhina tabawwa'u dara wal iman, sio tofauti. Akhlasu, kuna imani ambayo inakuwa ina ikhlas, ndio hii sasa, wal iman, walikuwa na ikhlasi katika imani yao, kwa sababu kabla ya hapo hata huku nyuma walikuwa na imani. Kwani walikuwa hawana imani mpaka Mungu aitaje? Walikuwa na imani na walimwamini Mungu na walimwamini Mtume Muhammad tena akiwa Madina. Lakini hii imani, imani gani? Akhlasu fil imani, walikuwa na ikhlasi ya hali ya juu katika imani. Wacha imani ya jina. Musa anaitwa Musa, Juma anaitwa Juma, ana imani yake, lakini ukiangalia matendo yake tofauti. Inawezekana akaitwa Musa, akaitwa Juma, akaitwa Mahmudu, lakini hata kuswali haswali. Alaka, mahusiano na Mungu wake hakuna. Matendo anayoyafanya tofauti kabisa, matendo mabaya ya kifuska, ya uovu, lakini imani anayo. Imani gani? Ya kumwamini Mungu na mtume na vitabu. Ukimfuata, ukimwambia, ukimdokonyolea, ukimwambia bana, Mungu ili bana alipendi jambo, fanya hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, atakwambia inshallah, niombe dua hivi na hivi, kwa sababu ana chembe chembe zile za imani. Lakini ukiwa na imani sio kwamba ndo una mapenzi, una upendo. Hapana.